Bismillahi rrahmani rrahim. Wanangu na vijana wenzangu na wote wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usika bunai wafaqaka Allahu taala likulli khairin wajannabaka min kulli suin wa shar biikhraji dunya an qalbik. Al-Allama Al-Mamaqani akiwahusia vijana, akiwahusia wanawe, moja ya jambo analotuhusia, anamwambia mwanawe, mwanangu, na kuhusia Mungu awe na wewe katika kila jambo la kheri na kuepushie mwanangu kila jambo la shari, na kuhusia kitu kimoja muhimu, kuitoa dunia kwenye moyo wako. Tunaposoma Usulul Kafi juzuu ya pili ukurasa wa 315 mlango wa kupenda dunia, hadithi ya kwanza kutoka kwa Abi Abdillah al-Imamu Sadiq alayhi salam, anasema ra'su kullu khati'atin hubbu dunya, chanzo cha makosa yote yanayotokea duniani chanzo chake ni kuipenda dunia. Kwa hivyo kuipenda dunia kupindukia na kumtoa Mungu kwenye moyo, kinachotawala kwenye moyo ni dunia. Ikishatawala dunia, ndiyo hapo aina yoyote ya madhambi, aina yoyote ya maasia unaweza kuifanya: mauaji, ukatili wa kijinsia na kila aina ya mambo machafu unayoyasikia. Ukizunguka, chanzo ni nini? Chanzo ni hubu dunia. Ra'su kullu khati'atin au ra'su kulli khati'atin hubu dunia. Mara ngapi tumeona katika jamii yetu ya Kiswahili mauaji ya albino, watu wenye changamoto ya ngozi hiyo. Mara ngapi tumeona watu kukatwa viungo? Kwa nini? Kwa sababu ya utajiri, unaua. Kwa hivyo ukiangalia kwa ndani, kupenda dunia na kumtoa Mungu katika nafsi ndiyo chanzo cha madhambi yote. Mwanangu, na kuhusia biikhraji hubbi dunya min qalbik, kuhakikisha dunia haitawali katika moyo wako. Walhamdulillahi rabbil alamin.